Ni faida ya asali hii ya nyuki mdogo.
Ndiyo, faida hiyo, ndio.
Hapa kuna nyuki wakubwa.
Ndio.
Hii niiweke hapa chini. Nyuki wakubwa.
Ndio.
Ambapo hii moja naona ina masega haya.
Ndio, ndio.
Na hujapiga hii kwa nini? Ili masega yaonekane.
Sijapiga yaonekane ili mtu aone kwamba
Sasa tutapataje brandi kwamba kama hii? Naamini kwenye picha tutaziona vizuri.
ndio.
Kwa nini hii ina masega?
Okay.
Kwa nini hii unauza na masega yake?
Na masega yake. Kwanza nauza na masega yake. Kuna watu wengine wanaamini asali iliyochujwa kama hii imenanilii. Yaani tunafanya hivyo, cha kwanza ni kulingana na uhitaji wa mtu. Kuna soko linataka nini?
Soko lataka nini?
Kuna mtu mwingine akiona imechuja anakuwa bado na wasiwasi. Maana mimi asali yangu ninaichuja mpaka kwa kiwango tunasema hii grade 1 imetoka nzuri kabisa. Kwa kuna mtu mwingine yani ndio wenyewe sasa.
Hii ni grade 1 hii. Hii tunapeleka hata nje hii.
Yani inatoka mpaka nje vizuri. Kwa mtu akiona hivi anaona hii asali mbona kama sio kama umeipeleka umeitoa umeenda umeipeleka kiwandani, anakuwa haamini kwamba umeichemsha kwa sababu ya hivi. Kwa nikimwekea masega hivi anasema hii ndio kitu umechukua umeiweka. Alafu kitu cha pili, nyuki, asali ya masega tunasema inakupa product mbili kwa wakati mmoja.
Ya kwanza.
Itakupa asali, itakupa pia na nta unapata humo.
Sawa.
Na kila product hizo mbili zote zina faida kwa binadamu. Mfano nta yenyewe ndapo nikisema nitoe hayo masega sasa niachakate, ninapata nta. Nta ina faida nyingi sana. Faida ya kwanza, nta inasaidia kwenye issue za kutengeneza sabuni.
Sabuni gani?
Sabuni hizi za kuogea, hizi sabuni za kufulia, inatengeneza.
Sawa.
Faida ya pili, nta inasaidia kwenye kutengeneza hizi dawa za viatu. Hiyo nta ukishaichakata.
Hizi kiwi hizi sijui hivi kwa nini sawa.
Kiwi, hizo zo kiwi.
Tusijue kwa nini iliitwa kiwi, lakini dawa za viatu hizi za kung'arisha viatu.
Dawa za viatu za kung'arisha, ndio. Pia faida ya tatu ya nta inasaidia kutengeneza dawa za kuchua. Unaweza ukaitumia kama mtu kaumia, unatengeneza dawa kuchua vizuri kabisa, unakuwa na msuguo.
Kama mtu kaumia, kuna kitu unachanganyia au ni hiyo tu ukiichukua yenyewe ukisugua?
Hata yenyewe pia wengine wanaweza wakaongeza vitu, wakatafuta labda na sijui mdalasini na nini, anachanganya hapo, unakuwa unasugua. Pia faida ya nne, nta inasaidia kutengeneza Big G. Yale mtu anavyotafuna ile huwa zinatengenezwa nyingine na nta. Pia faida nyingine ya nta inasaidia kutengeneza mishumaa na vitu vingi, na ni tiba hiyo. Inasaidia pia kwenye watu wale wenye matatizo ya meno. Mtu unakuta meno yanaumauma, kwa ukiwa unatumia asali ya masega unatafuna, inatibu kinywa. Na ndio maana hata ukija kuangalia bei ya hii hapa, ukichukua kilo moja ya asali ya kawaida na masega, yenye bei ni ya masega, kwa sababu unapata product mbili kwa wakati mmoja.
Na inakuwa ngumu kiasi gani kumwelekeza mtu kwamba hii nauza 15,000 kwa sababu hii na hii, au ni simple?
Kwanza hii ya masega inapendwa. Hata pale inatembea hiyo.
Hii ndio inatembea hii.
Yaani mtu aulizi ni asali mbichi. Unajua hii mtu anaweza akaja akaanza kuhoji, hii ni asali mbichi kweli? Haujaichemsha? Lakini akishaiona tu hivi yani, aulizi kwamba asali, atakwambia bei shilingi ngapi? Ukimwambia 15,000 ndo hapo anaanza kuambia mbona bei kubwa, ukimwelekeza hivyo akielewa anaondoka. Ila hii kuna mtu atakuhoji sana maswali. Mbona hivi? Mbona haina matoto? Mbona hivi? Kuna watu wengine wanapenda asali ambazo zina nyuki nyuki kidogo. Yaani ahakikishe kuna kanyuki huko ndani ndo anaamini kwamba hii ni asali iko vizuri. Ndio.
Sawa. Mimi naamini watu wana hii. Sasa wewe mkoa wowote mtu anaweza kupata product yako,
Wewe wowote ule.
haijalishi ni tani ngapi.
Haijalishi. Akishanipa maelekezo mimi, ila kulingana na ukubwa pia wa asali, kwa sababu mimi mwenyewe, maana mimi sasa hivi nina mizinga yangu. Na mizinga michache. Kwa mimi ukiniambia unahitaji tani moja, hapo nitachokifanya sasa nitaenda kukutafutia maeneo ambayo ninajua kabisa huyu mteja wangu lazima nimpelekee kitu kizuri, quality. Siwezi kuenda kutafuta tafuta kwa naenda kwa wale tunaojua hawa wana nani vizuri.
Wale ndugu zangu ambao mnauza na mnatamani kuanzisha biashara hii ya asali, Bwana Dwasi yuko hapa, na kama umemsikiliza unajua kabisa huyu ana kitu. Kwa hiyo hawezi kukuletea product mbovu na wateja wako watazidi kukuamini. Yeye anauza ndio, lakini pia anaweza kukusupplyia wewe asali ambayo wewe unaitaka.
Nataka.
Na wape mawasiliano yako, na kama una mitandao ya kijamii pia waambie watu wakutafute, wakupe tenda.
Okay.
Bado kijana mdogo unahitaji hela wewe.
Sawa. Ni kweli kabisa bro. Alafu kitu kingine naweza nikaongezea hapo, katika ufugaji nyuki sio tu asali ndio product ya nyuki, hapana. Ndani ya ufugaji nyuki tuna product zaidi ya 6.
Tunazivuna.
Kwa maana gani? Nje na asali na nta hii.
Na asali na nta. Kuna product zaidi ya 6. Kuna product inayoitwa bee pollen au chavua. Bee pollen au chavua tunasema ni yale maua au pollen zile anazozibeba nyuki kipindi ameenda kutembelea, huwa anaziweka kwenye miguu yake, zinakuwa rangi ya njano. Ile kuna mitego ambayo tunaitega ndani ya kwenye nje ya mzinga. Nyuki anavyoingia, huo mtego unaitwa pollen trap. Nyuki anavyoingia unakuwa na vitundu vidogo vidogo, vile vitundu vinamfanya nyuki aweze kupita ambaye hana mzigo. Lakini mwenye mzigo akiwa anajilazimisha vinadondoka. Alafu kile chini kinakuwa kina draw. Kwa hiyo inadondoka chini. Kwa ni nyepesi, maana uweze hata ukatumia mavazi. Hii asali lazima ufungue mzinga, uvae mavazi nini, lakini ile una uwezo wa kwenda ukavuna bila hata kuvaa mavazi. Na ile pale kilo moja inauzwa 300,000. Kilo moja shilingi 300,000. Ina maana gramu moja ni shilingi 300. Kwa hiyo ukizidisha mara kilo moja ambalo yani una kazi nyingi sana.
Na hiyo ina kazi gani?
Kazi ya kwanza inasaidia masuala ya lishe, watoto wale wenye utapiamlo, wale watu unakuta mtu yani haeleweki protini, maana inakuwa na kiasi kikubwa sana cha protini. Wale ambao wana matatizo sana ya lishe inasaidia. Pia inasaidia wale watu ambao tunasema kina baba ambao hawana uwezo, nguvu za kiume. Inatibu 100% kabisa.
Acha bwana.
Yaani sidanganyi, nakwambia 100% inatibu.
Wakuu, mnasikia hii mambo? Ndo huyu sasa Dwasi hapa afanye hayo mambo. Na wewe si unazo?
Hizo bado sijaanza kuzivuna, lakini tayari nina mtu akizihitaji ninajua zipo zinapatikana.
Zipo. Ehe, nguvu za kiume, ehe.
Faida ya tatu kwa wale kina mama ambao wanapata shida ya ujauzito, wapate watoto, au unakuta kabeba mimba inatoka, kabeba mimba inatoka, inatibu 100% kabisa, inatibu pia.
Hawapati watoto. Wewe unaogopesha watu unajua.
Kweli kabisa, mimi sidanganya, hichi kitu kipo. Hata mtu ukisema labda kama anataka ingie mtandaoni ya Google atapata faida. Bee pollen, andika tu bee pollen, faida za bee pollen zinakuja nyingi sana.
Sawa.
Ndio. Kwa kuna zao lingine linaloitwa propolis au gundi ya nyuki. Gundi ya nyuki yenyewe pia ina faida. Ile tunaipateje? Huwa gundi ya nyuki, nyuki anaitumia yeye kwa ajili ya kumsaidia kama mzinga wako umeutengeneza lakini una matundu matundu, yeye anatumia kama gundi kuziba zile sehemu ambazo ziko wazi. Au anaweza kaitumia labda kuna mdudu ameingia ndani ya mzinga wakamshambulia akafa, wakawa wanashindwa kumtoa, ni mkubwa kuliko, yani wakashindwa kumtoa. Huwa anaitumia ile kumziba kama kumzika. Maana nyuki ni wasafi sana, hawataki uchafu. Kwa watatumia hiyo propolis, watakuwa wanafanyaje, wanamzika kabisa mpaka anaoza anapotea hapo. Ehe. Sasa ile pale na yenyewe ina faida. Faida ya kwanza inasaidia watu wanatumia sana viwandani kutengeneza dawa za miswaki. Pia hiyo ndio inaweza kachanganywa na nta kwa ajili ya kupata hizo dawa za kuchua. Pia inaweza ile ile inatumika kwenye kutibu matatizo ya viungo. Unakuwa unaiusha, kwa unaiusha unasugua kama unafanya massage. Unajisugua kwenye viungo nini, inatibu vizuri. Na ile pale kilo moja ni 50,000 kwa bei ya serikali. Kilo hii moja. Kwa hiyo pia kuna royal jelly ambayo ni maziwa ya nyuki kama wewe yasikia.
Maziwa ya nyuki.
Maziwa ya nyuki.
Nyuki anao maziwa.
Ana maziwa ya nyuki.
Nyuki yupi unayemzungumzia? Unajua wewe bwana Dwasi, unajua Dwasi unatuchanganya.
Ndio.
Nyuki ana maziwa
Ana maziwa. Nyuki wakubwa.
meupe kabisa.
Meupe. Meupe kabisa kabisa.
Maziwa yana faida gani?
Maziwa ya nyuki kwanza na faida, hayo ndio yanayofanya watu washindwe kuzeeka. Kuna mtu anaendelea kuishi tu kama ni mtu wa sasa wanatumia watu wakubwa sana. Kwa hiyo kidogo inasaidia kufanya ngozi isisinyae. Kwa unakuta mtu anaweza kata na miaka 85 lakini ukimwangalia hivi bado kijana. Hiyo wanatumia sana. Na yana faida kubwa sana kwa sababu kilo moja ya maziwa ya nyuki ni milioni 1, kilo moja. Na yanatoka. Hayo maziwa ya nyuki yenyewe
Kwenye mzinga mmoja unapata lita nani kilo ngapi?
kwenye mzinga mmoja. Sasa ni yani hapo sasa ni wewe utakavyokuwa una uvunaji wako, kwa sababu yale ni muhimu sana kwa nyuki, maana ndio chakula unaweza kusema labda kwenye grade basi ndio first grade kwa nyuki.
Au gramu?
Hii asali yenyewe hii nyuki wanaitumia kipindi cha njaa, yani sio chakula unachokifikiria. Ile kishafika ule msimu wa njaa sasa ndio huwa wanaitunza asali iwasaidie kipindi cha kiangazi. Kwa ni chakula kama mtu unasema sasa nimeishiwa chakula, nimeshindwa kula wali labda nini.
Tufuate kabeji sasa.
Tufuate kabeji ndo asali kwao. Na ile pale yenyewe huwa anakula malikia tu, na ndio inaomfanya malikia atofautiane na nyuki wengine. Maana malikia ni nyuki jike, na pia nyuki vibarua wanaotafuta tafuta maua ni nyuki jike.
Lakini hao wenyewe hawana uwezo wa kufanyeje, wa kutaga mayai. Kwa nini? Kwa sababu moja, yale maziwa ya nyuki ndio yanayoongeza organ kwa malikia, na ndo akawa tofauti nao wengine, na ndo anamuheshimu na ndo wanamfuata kwa kila kitu yeye.
Sasa wewe sisi tunayapataje haya?
Yale kuyapata kwake huwa anakuwa anapatikana kwa yale matoto majana. Maana mtoto yale likisha tagwa la malikia, likishafikisha siku 2, kuanzia siku ya kwanza ya yai mpaka siku 3 na 4, huwa wanakuwa wanamlisha hayo maziwa ya nyuki. Na maziwa ya nyuki huwa yanazalishwa na nyuki, tunaita nyuki wale ambao bado hawajafikia level ya kupeperuka. Wametotolewa lakini hawana nguvu za kutoka. Kwa ndio wanakuwa na gland nyingi za kuzalisha hiyo. Kwa kuyapata kwake, cha kwanza inabidi kwanza uwatengenezee mazingira nyuki, yani umuondoe malikia. Kisha muondoe malikia, wenyewe wanapata tension kwamba hatuna mama. Kwa katika yale matoto ambayo waliacha yale majana yale, sasa wana select jana moja ligeuzwe lije kuwa nani? Malikia. Kwa nini kugeuzwa kwake ni kulilisha nini maziwa ya nyuki mpaka kutoka kwake. Kwa sasa ukishaondoa hivyo, wataanza yale majana kuyajazia maziwa ya nyuki mengi ili atoke malikia, wewe ndio unaweza kuvuna hapo. Na pia kuna mitambo ipo ya kisasa kabisa ambayo inatumika kuvuna.
Sawa mzee, mimi nimepata shule kubwa sana.
Ndio. Kweli.
Ya mwisho ni nini?
Ya mwisho ni sumu ya nyuki. Sumu ya nyuki inasaidia sana kwa wale watu wenye matatizo ya mifupa, wale watu unakuta ka paralyze labda na mikono ameungua na moto imejikunja, inasaidia. Inasaidia kwa watu wenye typhoid ya typhoid ile iliyo typhoid sugu.
Sugu.
Inasaidia pia kuboost immunity. Na mpaka sasa hivi watu wengine wanaendelea kusema kwamba sumu ya nyuki inaweza ikawa ndio ipo katika hali ya utafiti kwa ajili ya kugundua tiba ya ukimwi, maana inaongeza zile kinga za immunity, yes.
Immunity.
Pia hata nguvu za kiume sumu ya nyuki inaongeza.
Sasa utatuua sasa.
Kweli kabisa.
Acha bwana.
Kweli.
Unatupeleka?
Na ndio maana tunashauri kwamba mtu uking'atwa na nyuki wawili watatu usijilaumu, furahia. Kwa sababu uking'atwa na nyuki wawili watatu hiyo itakufanya wewe hapo wanakupa sumu ya nyuki kidogo, au tunaweza tukaita happy therapy. Na hata hapo kwenye maonyesho mimi kuna mzee ninamfanyia hiyo toka juzi, alikuwa na hiyo typhoid ya kudumu, ilikimbilia kwenye magoti, lakini toka juzi anakuja pale nampa hiyo huduma. Na video zake ninazo humu.
Kuna yani unamng'atisha nyuki kwa lazima.
Namng'atisha nyuki. Yeye ametaka yeye kuona namkamata nyuki namdungisha na inamsaidia.
Watu wanakupataje?
Mimi wananipata kwanza kwa mawasiliano yangu ni 0622 74 12 26. Pia napatikana 06 22 74 12 26.
Irudie tena. Sawa. Mtandao wa kijamii
Hapi mtandao wa kijamii na jina la nani la wapi Instagram najiita official Dwasi JR.
Instagram.
Dwasi JR ndio ukiingia pale utakuta picha zangu nyingi sana za masuala ya nyuki.
Official Dwasi JR.
Pia na TikTok ni hilo hilo jina. Na email yangu ni dennisdwas4@gmail.com.
Sawa. Sisi tunategemea Watanzania wengi.
Ndio.
Sasa hivi Watanzania tunaanza kupenda ya kwetu.
Ndio.
Watakutafuta na watapata vitu vizuri. Hii ni Dwasi Honey ambayo ni asali ambayo inapatikana kule huku Mpanda, Katavi.
Sawa. Ndio. Mpanda. Katavi, ndio.
Mzee inabidi akutafute bwana.
Kweli kabisa.
Mzee inabidi afike hapo atie nguvu bwana.
Kweli na mzee namshukuru sana ametusaidia, maana hata kile chuo chetu yani kama tulipata kwenye kutokana na eneo lake. Kwa hiyo yeye ndio aliyetufanya mpaka sisi tukatoka. Bila yeye nadhani hata labda tungekuwa Morogoro huko.
Mzee Pinda, baba yetu, babu yetu, mheshimiwa, tunaomba utembelee, chuo chako kimezalisha chuo ambacho umekipambania na kimefika pale. Nimepita pale Mizengo Pinda Campus.
Ndio.
Bonge ya chuo, majengo mazuri, na kama majengo mazuri basi unaona na watu wameanza kufanyia kazi.
Chuo kiko vizuri.
Kwa hiyo mimi nikushukuru sana kwa kuwa pamoja na sisi. Mimi naitwa Samuel Daudi, lakini nyuma ya kamera yupo jamaa mmoja na mwili wake mzito kabisa. Bwana Laurent yuko hapo nyuma na anafanya mambo yake vizuri kama unavyotuona. Tuko huku Mpanda Katavi, na tutaendelea kukuletea mambo mazuri kutoka kwa vijana ambao wameamua wao kufanya nje ya box katika vile ambavyo wamesomea na vile ambavyo wamekuwa wakiviishi. Tukutane tena wakati mwingine.